Watu wengi wamekuwa na maswali, wanajiuliza huko mitandaoni, vipi hizi channels zitakuwa zinapatikana vipi? Ama kwa maana kwa lugha nyingine tunasema inakuja FA, itakuja na cha ziada kwa maana ya ushe.
FA imekuja na kama nilivyosema tumepania. Huenda mwaka huu wa 2019 kabla haujamalizika yatakuja maneno mengine mazuri zaidi. Lakini sasa hivi tumesema kile ambacho kipo na kipo tayari kuweza kuendesha kwa pamoja. Bila shaka Abdul.
Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba hata mteja wetu ambaye ama mteja wa Azam TV ambaye analipia package ile ya 18,000 ataweza kutazama michuano hii.
Bila shaka, bila shaka kabisa.
Naam.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa yule ambaye anatoa hela yake au analipia kingamuzi chake anapata kile anachokitaka.
Shukrani sana.
Ndiyo.
Mechi nyingi sana zitakazokuwa zinachezwa katika raundi hii ya tatu, ama naweza nikasema raundi ya tatu ya michuano ya kombe ya the EmiratesFACup ni pamoja na mechi ambazo unaziona zinapita kwenye screen yako hapo. Manchester United watacheza, Tottenham watakuwa wanacheza, Chelsea watakuwa wanacheza, Arsenal pia watakuwa wanacheza. Usijiulize kwa maana ya kwamba juzi walivyopata kile kipigo cha mbwa mwizi, lakini bado pia watakuwa wanashiriki. Huenda ikawa ni nafasi yao kuweza kuchukua kombe hili. Na pia kwako wewe mtazamaji ambaye unatazama Azam TV popote pale ulipo, usisite. Kama ambavyo umekuwa ukifanya utaratibu wa kawaida, basi endelea kufanya hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba ukishalipia subscription yako ya kila mwisho wa mwezi, basi utaweza kushuhudia michuano hii kama ilivyokuwa kawaida. Hakuna gharama yote ambayo itakuwa inaongezeka, ndivyo sio?
Bila shaka.
Naam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.